Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa utoaji wa tuzo kwa watafiti wanaochapisha matokeo ya tafiti, ambapo tuzo hiyo itajumuisha cheti na fedha taslimu shilingi milioni 50 kwa kila chapisho litakalokidhi vigezo na kushinda. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo leo Machi 26, 2023 katika ofisi za wizara jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema lengo ni kuimarisha juhudi za utafiti na kuhakikisha nchi inazalisha matokeo ya utafiti yanayoakisi na kujibu changamoto mbalimbali za kijamii na kiuchumi na yenye hadhi ya kimataifa.
Iliahidi Watanzania kwamba serikali itapeleka Watanzania kwenye vyuo vikuu mahiri sana duniani vya sayansi, teknolojia na elimu tiba kwa ajili ya kuendeleza sayansi na teknolojia, na kwa ujumla wake iliweka msukumo mkubwa katika masuala ya sayansi na teknolojia. Ukiangalia tofauti ya nchi duniani za kiuchumi, hatima yote tofauti hiyo inaelezwa na maendeleo na matumizi ya sayansi na teknolojia. Serikali hasa kupitia wizara hii ambayo imepewa jukumu la kusimamia sio elimu tu, lakini sayansi na teknolojia, ni kuhakikisha kwamba kweli tunaendeleza sayansi na teknolojia hapa nchini. Kwa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aliagiza kwamba tujaribu kuwavutia wale vijana wanaomaliza form 6 waliofanya vizuri zaidi katika sayansi waendelee kusoma masomo ya sayansi kwenye vyuo vikuu. Tulianza kuwa na mwelekeo wa watu wanamaliza form 6, wamesoma PCM, wamefanya vizuri sana, wamekuwa wa kwanza Tanzania nzima, wa pili, wa tatu, triple A, AAB, ABB. Wengine wakatamani kuanza kusoma masomo mengine badala ya kusoma walao engineering, kusoma sayansi asilia, natural science, au kusoma elimu tiba kama ni PCB. Wanapenda kusoma masomo ya biashara ambayo ni haki yao na uhuru wao, wanapenda kusoma sheria na kadhalika na uchumi. Maelekezo yalikuwa tutenge fedha kwa ajili ya kutoa scholarship kwa wale waliofanya vizuri sana, ili moja, kuwahimiza waende wakasome masomo hayo vyuo vikuu, waendelee kusoma masomo hayo. Pili, tuchochee wale wanaokuja nyuma, walioko primary school, walioko O level, waelewe kwamba kama ukiendelea kusoma masomo ya sayansi, serikali itakusomesha. Hatua ya pili ambayo iliamuliwa ni kutenga fedha kwenye bajeti ya serikali kwa wale wanasayansi wahadhiri katika fani ya sayansi asilia, natural science, na elimu tiba ambao watafanya utafiti na kuchapisha matokeo ya utafiti wao katika high impact journals na journal ambazo za juu zinazokubalika kimataifa, ambazo kwa kawaida matokeo yako yatachapishwa kule kama dunia inayatambua na kuyaona kwa kweli hapa umesogeza sana uelewa wa binadamu katika maeneo haya ya sayansi na elimu tiba. Kama umefanikiwa kuchapisha kule, tuliomba bungeni tupewe fedha na tukatenga kiasi cha bilioni 1 kwamba atakaofanya hivyo watapewa milioni 50 kama tuzo pamoja na cheti. Na tulienda bungeni tukaomba fedha hizo zikapitishwa na zipo kwenye bajeti. Kwa hiyo leo tumewaita kutangaza rasmi kwamba sasa dirisha la kupokea maombi ya wale walioweza kuchapisha matokeo ya utafiti wao katika haya majarida makubwa zaidi duniani yanayoheshimika, ambao wanasayansi wakubwa wote duniani wanapenda kuchapisha humo. Unafanyaje ili uweze kupokea tuzo hiyo? Kuchapisha kwenye majarida hayo makubwa haina maana kwamba hatuthamini majarida ya ndani ya nchi yetu, lakini tunataka tuweze kuhakikisha kwamba watafiti wetu wanashindana kimataifa, kama ambavyo tulifurahia Samatta kwenda kucheza ligi kuu Belgiji na kucheza Premier League Na tukajivunia na tukapenda wachezaji wengi wafanye vizuri waende huko. Tunataka wanasayansi wetu wacheze ligi ya kimataifa ya kuchapisha matokeo yao, watambulike kimataifa kama ilivyokuwa kwa sayansi. Vinavyopangwa vyuo vikuu kwa ubora wake duniani, kigezo kikubwa kuliko vyote sio matokeo ya mitihani ya wanafunzi wamefaulu vipi, ni jinsi ambavyo wahadhiri wa vyuo vile wanavyochapisha matokeo ya utafiti wao, wanaofanya utafiti. Kwa hiyo mnapokuwa na wahadhiri wengi wanachapisha katika majarida yale makubwa, basi chuo kinawekwa katika hadhi kubwa zaidi na kinavutia watu wengi zaidi kuja kusoma. Unapokuwa na wahadhiri wengi zaidi wanaofanya utafiti na kuchapisha huko, hata ubora wa majarida yetu ya utafiti utakuwa mzuri na hatimaye utakuwa ni kati ya majarida bora duniani, na nchi nyingine nazo zitatoa tuzo. Safari hiyo itaanza sisi kwa kwenda kwenye ligi ya kimataifa. Na kama ambavyo unaona kwenye mpira Tanzania sasa hivi timu zetu zinafanya vizuri. Nasema Simba inafanya vizuri na Yanga inafanya vizuri na timu ya taifa imefanya vizuri. Wachezaji wetu hapa wanashindana na wachezaji wa kimataifa na tunaona matokeo. Kwa hiyo azma yetu hiyo ni kuhakikisha kwamba watafiti wetu wanashindana. Na nieleze kidogo kwani tunatoa fedha. Na fedha hizi tunasema zitumie unavyotaka. Nilikuwa naongea na Profesa Mgaya hapa ambaye ni mwanasayansi mzuri sana hapa nchini vile vile. Tumemzungumzia profesa mmoja tunamfahamu, bahati mbaya marehemu alifariki wakati wa corona. Yule profesa alikuwa jirani yangu chuo kikuu. Kati ya maprofesa wazuri sana walikuwa wanatambulika sana duniani. Lakini mshahara wake ndio huo alikuwa analipwa. Yeye kazi yake ilikuwa ni maabara kufanya utafiti. Amesimamia wanafunzi wengi sana. Asomesha watoto wake. Kwa mshahara wake hakununua hata gari. Hakumtosha kununua gari. Alikuwa hana miradi ya kufuga kuku, hana daladala ya kutafuta hela, hajafungua baa, hana mashamba, amewekeza nguvu zake zote katika utafiti. Watafiti wengine wakimuona profesa kama yule watasema, mimi bwana nishamaliza PhD yangu, acha niwekeze nguvu zangu, niwe na daladala zangu mbili tatu ziniletee kipato, nifungue duka mahali, nifungue baa, nifanye biashara. Kwa hiyo yeye akiamka asubuhi, badala ya kuweka nguvu zake katika utafiti kutatua matatizo, atakuwa vile vile anahangaika trafiki amekamata daladala yake, atahangaika mhudumu wake kwenye baa kaiba fedha. Kwa hiyo anatapanya uwezo wake, matokeo yake hatuendi vizuri. Sisi tumekaa vyuo vikuu, tuliosoma nje, watu tunashindana na wenzetu kule, wengine tunawashinda madarasani. Tunarudi mnakuja kufundisha huku na wale wanabaki wanafundisha kule, wanachapisha zaidi kwenye majarida ya kimataifa kuliko sisi tuliorudi. Sasa ukirudi huku wewe una mambo mengi, una hili na lile. Tuzo hii ni kujaribu kuondoa watafiti wetu kuwa na hili na lile, wafanye kazi ya utafiti, wapate mkate wao katika utafiti. Kwa hiyo tuzo hii tunakukabidhi fedha hizo, utapata cheki milioni 50 kwa vigezo nitakavyovisema na utaratibu. Tumia kama unavyotaka. Kama sasa ni kununua gari uweze kuendesha, kumsomesha mwanao, kujenga nyumba. Upatikanaji wa washindi wa tuzo hii utazingatia utaratibu na vigezo vilivyoainishwa katika mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa tuzo ya wahadhiri wa vyuo vikuu na elimu ya juu walioweza kuchapisha machapisho yao katika majarida makubwa zaidi ya kimataifa yenye heshima, ambayo machapisho hayo kwa mwaka huu yatakuwa yale yaliyochapishwa ndani ya kipindi cha kuanzia tarehe 1 Juni 2022 mpaka tarehe 31 Mei 2023.
Ndio, mpaka 31 Mei.
Tunaelewana jamani eh? Wale watakaochapisha baada ya Mei wataingia katika duru inayofuata, kwa sababu lazima tufanye cut off point ili tuweze kuwachukua na kuwapa nafasi. Kwa wale ambao wanaendelea kufanya kazi yao ya machapisho, yatakapotoka baada ya Mei wataingia kule. Kwa hiyo leo tunazindua mwongozo huo ambao kwa sasa hivi watakaonufaika ni wale ambao machapisho yao yametokea kati ya tarehe 1 Julai 2022 hadi tarehe 31 Mei 2023. Tuzo hii itaanza kutolewa kwa machapisho katika fani za sayansi asilia, hisabati na tiba. Huko mbeleni tutaangalia uwezekano wa kuongeza Machapisho katika fani za uhandisi. Lakini tumeanzia hapa, tutaona tutakavyokwenda. Tuzo hii itajumuisha cheti na fedha taslim shilingi milioni 50 kwa kila chapisho litakalokidhi vigezo na kushinda. Vile vile tuzo hii itatolewa kwa machapisho yote yanayokidhi vigezo kwa mwaka husika kwa kuzingatia uwezo wa kibajeti. Kwa mwaka huu wa fedha 2022-2023, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili hii. Wizara itatoa na kusambaza maelezo ya kina kuhusu mwongozo na kuanza rasmi kwa mchakato kwa mwaka huu wa fedha wa 2022-2023 kupitia tovuti yake ya www.moe.go.tz. Hata hivyo, naomba mniruhusu nigusie kidogo juu ya utaratibu na vigezo vitakavyozingatiwa. Maelezo ya kina yatapatikana katika tovuti. Kwanza, majarida yenye hadhi ya kimataifa yatachaguliwa kwa kuzingatia kigezo cha impact factor. Hiki ni kipimo kinachoakisi ubora wa machapisho katika jarida husika na kinaakisi ubora wa majarida hayo. Pili, muombaji lazima awe Mtanzania kutoka taasisi yoyote ya elimu ya juu iliyopewa ithibati na mamlaka husika nchini ya TCU au NACTVET. Na tunaposema taasisi hizi haijalishi awe ni Mtanzania tu, na taasisi za elimu ya juu zenye kibali cha TCU au NACTVET bila kujali ni taasisi binafsi au taasisi ya umma. Tatu, machapisho yatakayoshindanishwa ni yale yaliyochapishwa katika mwaka husika kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 31 Mei ya mwaka unaofuata. Kwa kila mwaka cut off point zitaendelea kubaki zile zile. Nne, mwombaji anaweza kuwasilisha machapisho mengi yanayokidhi vigezo kadri anavyoweza kupitia barua pepe ifuatayo, na itaonekana kwenye tovuti ya wizara award.publication@moe.go.tz. Tano, kila chapisho linalokidhi vigezo na kushinda litapokea tuzo moja pekee inayojumuisha cheti na shilingi milioni 50, na ikiwa litakuwa limehusisha waandishi wa Kitanzania zaidi ya mmoja, kiasi hicho cha fedha kitagawanywa kwa kuzingatia utaratibu ulioainishwa katika mwongozo wa tuzo. Manake nini? Akiwa ni Mtanzania amechapisha na watu wengine, yeye atapata tuzo yake hiyo. Amechapisha na wenzake, tuzo hiyo kwa sasa hivi itagawanywa. Tutaangalia namna kuboresha utaratibu huo mbele ya safari. Mchakato wa kupata washindi utasimamiwa na kamati ya tuzo ambayo itateuliwa na wizara kwa kuzingatia vigezo na uwiano ulioainishwa katika mwongozo wa tuzo. Na tunafanya hivyo, katibu mkuu atafanya hivyo kwa kushirikiana na vyuo vyetu vikuu na taasisi ya elimu ya juu ambavyo vina usajili. Kama mlivyosikia, kwa mwaka huu tuzo inahusu taasisi za elimu ya juu pekee na haihusishi taasisi za utafiti na maendeleo, research and development, ambazo hazifanyi kazi ya kufundisha. Tunafanya hivyo kwa sasa hivi kwa sababu wale ambao kazi yao ni utafiti tu, wakilala wakiamka kazi yao ni utafiti na mshahara wao wanalipwa kwa sababu ya utafiti. Wale wa vyuo na taasisi za elimu ya juu wanaofundisha wanafanya kazi ya kufundisha na utafiti, na tumeona kuna riski kubwa ya wao kujisahau kuendelea kufundisha tu bila kuwekeza nguvu za kutosha kwenye utafiti. Na chuo kikuu sio chuo kikuu kama hakijihusishi na utafiti. Chuo kikuu kinachofanya kazi ya kufundisha tu bila utafiti ni high school tu na sio chuo kikuu. Na vyuo vyetu vikuu tunataka vi push frontiers of knowledge together with the dissemination of existing knowledge to the students.